Nikuahidi tangu awali kwamba leo hii itakuwa naye mbunge wa Embakasi North James Gakuya, na tayari ashafika studioni. Good morning Mheshimiwa, umeamkaje asubuhi ya leo?
Good morning, Bill. Nimeamka salama. Yes.
Harakati zinakwendaje?
Harakati ziko sawa, maisha lazima tusukume.
Naam.
Tumetoka katika Krismasi, tumemalizana na Boxing Day, tumefungua mazawadi.
Aha. Naam.
Sasa ni kuchapa road na kazi. Sababu tunajua mlima kubwa uko tarehe 4.
Kidogo nimesikia umesema ni kuchapa rege. Sema ah.
Lege ina wenyewe.
Au vipi?
Yeah, lege ina wenyewe.
Ina wachache pale. Karibu sana mheshimiwa.
Yeah, Asante sana.
Hii ni Radio Maisha, Radio zaidi ya radio, and you are on the right place ambao wa Kenya zaidi ya milioni 47 wanakusikiza.
Thank you.
Otherwise tukianza, mheshimiwa, how was it working with Governor Sonko?
I can say working with the Governor Sonko, it was a laugh, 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 laugh load. And this is that actually the candidate himself, he did not accept it to work in what we call teamwork. And actually, he appeared as a lone ranger and very hard to work in cooperation with the others. And when you find a governor who knows how the law indicates and how the law requires, and he does not obey it, because one, he is aware that actually is a mandate given by the constitution for every governor to have a deputy governor. But Sonko, after his deputy resigned, actually he has all the time for over 2 good years to reorganize his office and appoint another deputy.
Naam.
But he took it to his own and ignored the law.
Lakini mheshimiwa alijaribu kupatia watu miguu na lakini ni kama walikataa.
One, wacha nikuambie, hata kama Sonko alikuwa amesema anatupatia Miguna, Sonko hizo ni drama tu alikuwa ametuletea, kwa sababu Sonko alijua huyu jamaa ako Canada na anajua jamaa ako na vikwazo za kuja, lakini unapeana jina kwa county assembly ati ni Miguna.
Naam. Ehe. Naam. Naam. Ehe.
How will Miguna operate from Canada? Ata execute duties namna gani? Hata akipewa kipawa ambiwe tumekupitisha, how will he operate from Canada?
Naam.
Canada? You need somebody who will execute duty here locally.
Naam. Akiwa hapa.
Yes. Lakini sasa unatuambia jamaa, unatupatia jamaa yuko Canada na unajua kuja kwake hapa masharti iko dunia mzima.
Lakini kuna naibu, lakini kule kwa profesa bwana, tangu awe naibu yuko nje tu na kazi inaendelea.
Ile kitu moja tu ningetaka kusema ni kwamba kazi kuendelea haisimami, lakini kwa sababu janga kama ile imekuta jiji la Nairobi sasa, ni kwamba gavana mwenyewe sasa ashang'atuliwa, na akishang'atuliwa tunarudi uwanjani, kwa sababu kwingine kama kule gavana amekufa kule Kisii, kule Nyamira, hatutaona uchaguzi huko.
Naam. Naam. Kwa sababu naibu tayari anaapishwa leo.
Tumekuwa na gavana mwingine wa Bomet naye alifariki, hatukuwa na uchaguzi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama Sonko angefuatilia maagizo ya sheria, ni kwamba hatungekuwa na hii wakati mgumu wa kwenda kupoteza hela za mwananchi kupata uchaguzi mwingine.
Naam.
Na ni kwamba hata yeye mwenyewe angekuwa katika hali mzuri, kwa sababu angekuwa na deputy wake wanaelewana. Hata kama angeng'atuliwa, angekuwa na maslahi yake ikiangaliwa na deputy wake hata kama haipo.
Kwa hivyo karata zake kidogo.
Yes. Zikamukula, zikamuuma hapo.
Mheshimiwa, tukiangalia kaunti ya Nairobi, wale ambao wamejitokeza kwamba wanataka viti, tukianza kwenye vyama mwanzo, maana tuna Jubilee pale, tuko na hii mpya hii ambayo ni ya Wheelbarrow, inaitwa UDA, alafu tuko na ODM, tuko na independent candidates.
Yes. Yes.
Unadhani nani ana stand chance hapa Nairobi?
Mbele wacha nikuambie, siwezi kata kauli kwa sasa, kwa sababu uamuzi wa Nairobi ndio utategemea. Na pia siku ya kinyang'anyiro italingana sana. Kwa sababu hii siku ya uchaguzi sijaiangalia nijue kama ni weekday ama ni siku ya weekend.
Naam.
Uchaguzi wowote utafanyika katika weekday, turnout has to be very low.
Naam.
Na bahati yako ni vile utamobilize watu watokee. Kwa hivyo Huwa ni kwamba unaweza chezwa na karata na watu wako kazini, na ni ngumu sana ungoje watu watoke kazini waje wakuchague.
Naam. Waje wapige kura, naam.
Yes, kwa hivyo inakuwa ni karata kubwa. Basi huu ni yule ataweza kukubali, ataweza kukusanya wale mahasla, sababu mahasla wengi ndio waga wako katika wako available.
Wako available yani. Naam.
Yes, wale watu wa kalamu wengi wako wa white collar job, wao wako kazini.
Naam.
Kwa hivyo it becomes very tricky when it's a by-election, and especially when the by-election is being held during a weekday.
Naam.
So that one is tricky, but I am sure that amongst the team which already floated themselves to the league, I am sure that I have seen number who can be able to do something. In the area of the Jubilee and ODM, I am finding a scenario where there can be a where they can harmonize and come up with a set of candidates. Either the Jubilee produces the candidate and then the ODM produces the running mate, which is very okay.
Naam.
But this does not mean that is an outright winning candidate, because what matters is what Wanjiku thinks.
Naam.
Because one, we have just learned from the last concluded Msambweni and Gaturi MCA contention, and also the Naivasha contention.
Naam. Naam.
And we have seen public there has what we call protest vote. I am not sure whether Nairobians will wake up with that such kind of a protest vote.
Lakini ukweli mheshimiwa ni kwamba leo hii mimi na yeye tunajua kwamba atakaye kuwa gavana wa Nairobi hatakuwa sauti ya mwananchi wa Kenya. Tunajua mheshimiwa, wewe pia unajua hili. Atachaguliwa kwenye boardroom pale, alafu tutapewa kama wananchi ama tutalazimishiwa labda kwenye koo zetu.
Ukweli wa mambo, mimi najua nomination inafaa kuwa nomination when you have two or more than one candidate competing for a nomination.
Naam. Naam.
But in case one is independent, it does not require nomination. Yes, kwa sababu tikiti yake ni independent.
Direct tu.
And when somebody is on a party that a party that does not have two candidates, automatically is a candidate. And therefore, I would say, in case where the party might influence is where that now we have an area of more than two candidates. And at Jubilee, we have seen more than one candidate.
Naam.
In ODM also, we are seeing more than one candidate. The formula that you use to realize the best candidate is what will matter. Because it will be a boardroom kind of setup, it may work against them. Because we have seen issues to do with the last Jubilee's nominations has totally fight them back. Because actually they forced that system of boardroom, which have negatively acted on them. Because they lost the best candidates, and those best candidates were elected on another fringe parties.
Naam.
Yes. So at least the trick here is how are you going to manage yourself in this particular time of nomination? Because that is where you get the best or lose the best.
Kwa hivyo inabidi wasikize sauti ya mwananchi.
Sauti, na mimi najua Msambweni ishawasomeza. Na in this particular case, I'm sure I am telling you, hata huu ni hata huu
Uchaguzi mdogo tu ule. Uchaguzi mdogo ambao hauwezi tumika kama litmus paper.
kwanza ujue hata hii si mchaguzi, ni uchaguzi mdogo pia wa Nairobi. It's a by election. It's not an, but ni uchaguzi mdogo wa governor.
Governor, governor. Kweli.
Yes. Kwa hivyo huwezi kusema ati Msambweni ni tofauti na Nairobi. Na ile kitu moja nitaka kuambia, kama Wakenya wana jambo wanaongeaga kama kitu inaitwa umeme. Na mimi nakuambia, if Kenyans are serious to go for that change, you feel it.
Naam.
Na hata hii ya Nairobi utaona vile wataifagia. Wataisakata.
Waliojitokeza sasa hivi kama wataka ubunge bwana, niliona Moses Kuria akisema anataka lakini hajathibitisha. Namuona Margaret Wanjiru yuko pale, Miguna Miguna all the way from Canada.
Yes.
Anasema kwamba bwana, viva Kenyans.
Viva.
It is time to vote out the despots. You know?
Very well. Very well.
Our candidates, mheshimiwa, unaonaje? Nani unaona kwamba ako na nafasi labda?
Mimi nitakwambia kwamba kati ya wale wamejitokeza kwa kinyang'anyiro, mimi ukiniuliza nitakwambia wote kama watakuwa wametimisha masharti ya kusimama, wana haki ya kusimama.
Naam.
Lakini katika yule ambao ndio yule the best, mimi nataka Wanjiku ajichagulie, kwa sababu sitaki kukaa hapa nimwelekeze kwa direction ambapo atakuja kulaumu baadaye na kuniambia wewe kiongozi ulisema twende muhula ule.
Naam. Naam.
Mimi ningetaka wewe Wanjiku, wewe mwana Nairobi, kura ni yako. Hakikisha kwamba wale wamejituma kwenye kinyang'anyiro hiki cha ungavana, ukumbuke ya kwamba tumekuwa na mashaka ya miaka 3 mfululizo na madrama haishi.
Naam.
Basi kitu unahitaji sasa hivi, unahitaji menejari, unahitaji manager ambapo atakusukuma ingalau hizi miaka 2 tuondoke kwa zile matabu tulikuwa nazo hapo mbele. Kwa hivyo ni jukumu ya Mnairobi, kwa sababu ambaye amekerwa na hii kiatu ni Mnairobi, kwa sababu ukweli ni kwamba zile vitu zinaitwa services zimekuwa zimedidimia kabisa.
Inamfinya mahali yani. Naam.
Unaona kama ukotoaji wa takataka, mabarabara ya Nairobi ya rami ndizo matakataka zinatupwa, zinarudikwa kwa mabarabara mpaka unashindwa kama service zilienda biguni ama wapi. Unakuta kwamba hii ni Nairobi na ni jiji, watu wanabeba maji na mapipa.
Naam.
Ni kwamba maji haiwezi kufika kwa miji, ni kumaanisha connections za maji bado haijafikia watu. Kwa hivyo kuna mengi, a lot of deficit. Magavana wanafaa kuwa wakijali maisha ya wa Nairobi, lakini unakuta they are not on that track. Track yao ni kutuambia ni mambo ya drama every other day. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wa Nairobi, ile kero munayo ni kwamba mnataka mtu wa kutekeleza kazi, na ni jukumu lako kabla upige kura, angalia wale wote wamejitokeza, ujue hii sio wakati wa kuchagua populism.
Naam.
Yes, populism, you have tested it and you have seen choices has consequences, mahali zimekupeleka.
Naam.
Kwa hivyo raundi hii chagua na uangalie kiongozi ambao hutaregret kesho.
Kitu kimoja mheshimiwa ambacho aliyekuwa Gavana Sonko alikuwa analia hapa Nairobi ni kwamba cartels ndio zilimzuia kufanya kazi, kwa sababu upande wa maji, upande wa collection, stima, watu wamejenga manyumba na kugrab nyumba ambayo ilikuwa inamshinda kufanya kazi. Pengine na alilia kwamba cartels ndio zimefanya paka akatolewa kwenye kiti. Huu kiongozi anayekuja unaweza kumpatia wasia gani, labda kama kwa mfano atachaguliwa na wananchi?
Ukweli wa mambo ni kwamba mimi najua katero zimejaa Nairobi, na ukiangalia Kenya Power imepigana na katero za watu waizi wa stima kule vijijini.
Naam. Mwanzo Kibera, mwanzo wameshindwa mpaka inabidi wanafanya nao kazi sasa hivi.
Yes, wameshindwa. Kwa hivyo mimi nataka kukuambia utachapana na makatelo, lakini makatelo haitakuzuia kufanya kazi, kwa sababu kuko at least kama ni county iko na bylaws, na zile bylaws zitakusaidia kupigana na hizi cartels, kwa sababu kama ni maji, cartels za maji zinajulikana, na kule ziko ni hizo maji kufunga na kuhakikisha umeweka watu wa security kule, watu waache ku disconnect maji.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo zinaweza kufanyika. Ni governor awache kukaa kwa ofisi, hakikishe ametembea kule mashida ziko kwa mashikani, asikie Wanjiku wanamwambia nini, kwa sababu kama ni hizi katero Wanjiku wanajua ni kina nani ufunga, ni kina nani na unakuambia hatua utakuta wale wafanyikazi wa county hao hao ndio wanatumika kuwa cartels, si wageni kutoka nje, hao hao ndani yao, ili ukijua mwenye katelo ni huyu, wewe unapiga karamu mara hiyo.
Mashinani kule. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nakuambia to handle these cartels is very easy.
Naam.
Only what it requires is a listening governor who will listen to be advised, kwa sababu Wanjiku knows all what it's the other.
Naam. Naam. Na
Yeah. And Wanjiku has the solutions. It's only that hana mtu wa kuambia.
kama pengine kama Tangatanga mutatumia bunduki gani kuhakikisha kwamba Nairobi mnaiteka baada ya ushindi wenu kule maeneo ya Msambweni? Maana pia najua kuna Matungu na kuna Kabuchai. Mtatumia mbinu gani?
Ile kitu nataka kuambia ni kwamba siasa ni kujipanga, na kitu ya muhimu ni kwamba ni lazima kwanza usikie kama wave uko karibu na hiyo wave, kwa sababu katika uchaguzi wowote kuna kuwaga na zile wave, na siwezi kusema ati wave ile ilikuwa Mombasa lazima iwe ndio wave ya Nairobi.
Naam. Naam.
Nairobi huenda ikawa tofauti, lakini kitu nataka kuambia ni kwamba I am very sure watu Tangatanga team, we have the support of the people.
Naam. Naam.
And in Nairobi, I can say we have the numbers. What we cannot start to say is that we have compromised every other number. So it will be a very serious competition. Na mimi sitakudanganya ati hii ni ile kibarua inakuwa rahisi. Tunaingia kiwanja kuchukua kiti. Hii ni kiti watu watapelekana na watasarataka, itakuwa ni kusakatana kusakatana.
Yaani ni mundu kwa mundu. Naam.
Yes. Na hii nataka kuambia hata saa hii sitakuambia katika mwenye kufunga hii goli kama atakuwa ni Waweru ama atakuwa ni Wanjiru.
Naam, ni nani?
Lakini mwishowe dalili zitatuambia. Kabla tupige kura dalili zitakuwa zimesema.
Naam.
Lakini kwa muda huu nitakwambia tutumia mbinu zozote na kuzungumzia Wanjiku na kumobilize atokee siku hiyo ya uchaguzi, kwa sababu najua siku ile mbaya ni ufanye campaign alafu ushindwe kutokeza watu.
Naam. Naam.
Watu kuwatokeza siku hiyo ya uchaguzi ndio muhimu, kwa sababu wasipotokea basi utakoja kuhesabu nini?
Hiyo siku ya uchaguzi. So Jana kuna chama kilitokea UDA.
Yes.
Symbol yake ni wheelbarrow. Chama cha Tangatanga hichi ama ni Hustlers Party?
Ukiona alama inaitwa wheelbarrow, hiyo jua ni hasara, ni alama ya Hustler Nation.
Ehe. Ehe. Ehe.
Must not be necessarily the deputy president.
Ehe.
Lakini the deputy president has the mass. Sisi tumo hapo na tuko ndani hapo.
Ehe.
Yes, that's where we are.
So.
Na hiyo basi usione kama ni basi imekuja as a strange bus.
Ehe.
Hapana.
Eh.
Watu ni lazima waanze kujipanga mapema, kwa sababu safari ya kesho huwezi anza kujipanga kesho.
Ehe.
Lazima uanze kutayarisha safari leo. Na nataka kuambia ni kwamba ukiona mahali umeona alama ya wheelbarrow na kazi ni kazi, ni kuambia Mkenya hata kazi yoyote, hata ya mjengo, hata gani, kazi yote ni kazi.
Eh.
Kwa hivyo mtu asije akawa tu kwa sababu ni mtu wa kazi ya mkono ya wheelbarrow, ama zile zinaitwa mikokoteni, ama zile zinaitwa motorbikes, ati kwamba hao sio watu.
Naam. Naam. Ehe.
Hawa na kina makanga, that's a society which makes the private sector of Kenya sector.
Naam.
Kwa hivyo mimi nataka kukuambia humo nje hatuwezi kutoshea wote pale kwa public sector.
Naam.
Lazima wengine wajitafutie chakula mle nje. Hatuwezi kutoshea kwa white collar job all of us. Wengine tutatoshea jua kali, wengine tutoshee kule na kule na kwingine. Kwa hivyo nataka kukuambia kama ni sauti, ni lazima tujue sauti ya hao watu utaifikia namna gani.
So hichi chama ni cha Ruto.
Nakwambia sitaki kusema ni chama ya Ruto, lakini nakuambia ukiona tu alama na dalili inakuambia tu kwenye
Mheshimiwa, not answering my question.
leo I don't want to tell you because surely Kenya, I can tell you for sure, in Kenya we have what we call policies that we must be guided by, that one cannot be able to declare that he has crossed from the party that's elected or took him to parliament or to any other position.
Ama hujui ni chama cha nani? Aha. Naam. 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 Naam.
And in this particular time, it will be illegal to declare that that party belongs to Ruto.
Lakini chini ya maji labda.
La chini ya maji ni hivyo.
We?
Yes.
So candidate wa Tangatanga Nairobi nani?
Candidate wa Tangatanga Nairobi hatujakata kauli. Lakini
Kati ya Bishop Wanjiru na nani?
tuna kati ya mtu anaitwa former governor wa Kiambu anaitwa Kabogo, William Kabogo na Bishop Wanjiru.
Aha, William. Aha.
Na kati ya hao wawili najua mmoja wao atakuwa wa candidate wa Tangatanga.
We.
Yes.
Na mutatumia all means possible mpaka siku uchaguzi.
Unajua mimi nakwambia uchaguzi ni kinyang'anyiro.
Naam.
Na nakwambia hakuna uchungu kama kunyang'anywa kiti. Usifikiri ati Raila Odinga amelala amefurahi sana, hata kama ulisikia akisema ati huyo mtu alikuwa wetu wa ODM. Hapana, kwa sababu hiyo ni kupigwa kichapo, ni ile uchungu iko ndani ya roho.
Ana uchungu fulani.
Kwa hivyo nakwambia kwanza kiti ilikuwa ya chama yako alafu imechotwa imekwenda.
Naam.
Ai, it pains. Hata hii mimi najua Jubilee kutakuwa kungumu.
Naam.
Lakini wacha tungoje tusije tukatabiri zaidi.
Naam.
Yes, tungoje Mkenya, Nairobi ajikakamue, atokee kwa kiwanja, atuambie rangi ni gani, tuone randa iko wapi. Lakini nataka kukuambia Nairobi as we speak, this is a hustler republic. This is a hustler nation.
Mheshimiwa, Wakenya wengi wanahisi kwamba kama wabunge bwana mnatuhadaa sana. Waheshimiwa, mnatuhadaa kama Wakenya, kwani joto la kisiasa sasa hivi limepanda juu sana mheshimiwa, na kuna maswala mengi ambayo Wakenya wanapitia. Makali ya COVID-19 ukiweka kando, kuna zile ahadi ambao walipewa na wanasiasa kuanzia kwa MCA, mbunge, mwakilishi wa kike, alafu pia MP, governors na president pia hayajatimizwa. Hili joto la kisiasa mheshimiwa, why now? Why?
Ukweli wa mambo tuelewane. Mimi nimekuwa nikimshukuru rais wa jamhuri akisema ati mdogo wake anamkosea kwa kufanya kampeni za mapema.
Naam.
Lakini hata kabla tufike mahali, nimeona yeye amekubali siasa za BBI zitembee. Na hakuna siasa na siasa ndogo. Huwezi kutuambia ati siasa za public rallies hizo za BBI sio siasa, ati siasa ni zile za mdogo wako. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema hivi, if the president was very keen with this early politics, what you could have opted is to do away with this BBI campaign and just put it aside.
Naam.
And make the referendum a question at the same time with the general election of 2022. That could have saved Kenya in two spontaneous elections.
Naam.
But if this country is going to be forward to an election in 2001 August for BBI and another spontaneous general election, it will be a very great loss to this country economically, because we will be having two wasted years.
Naam. Naam.
Instead of two working years, it's two politicking years.
Naam.
And let me tell you, it's a suicidal to this nation economically. This country is today suffering, and suffering greatly, because I am telling you, our economy is shadowly working.
Naam.
It is totally working negatively. And let me, our priority, we are not putting them, we are not making our priorities right. Because today, we have this proposal of reopening of the schools on 4th, and we have not made any meaningful roadmap to open our schools. Today is when the Minister for Education is announcing that 19 billion will be chained to the schools. But I'm asking my question, is this the right time to do that? Because the schools require makeshift for what we call additional structures.
Naam.
There are none in the schools today as we speak, and you want these particular learners to be in the school on 4th. Then tells you that if they cannot fit in the same class they did last time, it tells you that wengine watasomea nje kwa nyasi.
Wanasema kwamba watasomea chini ya miti na wataingia in shifts.
Yes. And let me tell you, that is not the route we should have gone, because we have saved a lot of money from education.
Naam.
Because this country from March, there was no running. And the budget for the whole nation for the education was 600 billion.
Naam.
And let me tell you, we never went short of our targets in our correction, in our last financial correction. That tells me that we had a lot of money that we saved in education. I would like the government to address, to tell us where did the savings went. Because that money out of 600 billion is only the teachers that we have been paying their salaries.
Naam. Naam.
Otherwise, the schools are closed. There's no single penny that was chained to the school. Then you can't tell me there was no saving. Those savings are the money that now we are supposed to be using to maximize our pandemic and education together. But we are not in that track. We are saying there's no money. If there's no money, then I'm asking myself, where shall that money come from? Because the president asked the members of parliament also to chip in with what we call CDF money.
Naam. Retract. Naam.
But you find that in the account of the CDF, there's nothing like any such kind of money from the exchequer. And that tells you that the country is broke. Because we are now moving to a new year. When 6 months down the line, no single constituency has got a single money for the CDF. That's very, that to me,
Sasa kwa mfano kama nchi haina hela mheshimiwa, imesota. Mwaka ujao mwezi wa 8 tunatarajia kwamba BBI ifanyike na bajeti yake unaelewa ipo nyingi, sio? Na hakuna kiongozi ambaye anajitokeza waziwazi kupinga BBI. William Ruto deputy president, yeye amekuwa lukewarm. Ako huku ako huku, asemi waziwazi kwamba mimi sipendi. Nyinyi ambao ni foot soldiers wake ndio mnapinga waziwazi. Then it means naye Raila ambaye alikuwa anategemewa na wananchi is in bed with the government. You know? Now, what's going to happen to the common Kenyan, mheshimiwa?
All what is going to happen to the common mwananchi is that common mwananchi is on his own. And that's what the Kenyans should know.
Tuko peke yetu kwa ufupi.
Because nobody is caring for them. Because nobody is caring for the striking nurses. Nobody is caring for the striking doctors. Nobody is caring for those patients that are missing oxygen in the hospital for now.
Naam.
Nobody is caring about vaccines for this particular pandemic.
Naam.
Only what we are preaching is this dead guy, this kind of this purported kind of vessel, the BBI vessel. And let me tell you, I just want to remind you that actually the other day, the chairman for Electoral Commission said that he cannot be able to do verification of the signatures without money. And the Treasury went up and down, and they produced money for that particular exercise. It tells you to the wadosi there up, the BBI to them is...
Na nyinyi ndio wadosi mheshimiwa ambao tumewachagua. Nyinyi ndio wadosi wetu.
But what I can tell you, you know very well where the BBI emanated from. The BBI is a project of two men, the head of state and the rider factor. And you know that after handshake, what was born was that BBI, the building of bridges. And at this point, Me, I still believe that this is not a priority to Kenyans because we are not in vacuum.
Naam.
We have a constitution, a valid constitution which can take us to an election and another one and another one. But we are putting this country as if there is a danger ahead. And it is like if you are not going to have this baby, this country is going to get into fire, which is very wrong. And that is totally trying to confuse Kenyans that there is a serious danger ahead if you are not going to approve the BBI.
Mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa na katika bunge mmechaguliwa kwamba mweze mtu represent. Sasa kwa mfano kama nyinyi pia mnalalamika kama sisi wananchi wa kawaida. Now, umetuambia hapa very well kwamba Kenyans are on our own.
They are on their own.
Tunafanya aje? Tutafanya nini? As in, mtatusaidia aje kama mheshimiwa?
Unajua kwamba one thing tunafaa kuelewana ni kwamba tulichagua serikali. Na serikali tuliyochagua, tulichagua na tukapatia kipao ya kulinda mwananchi na kuhakikisha mwananchi wa kawaida katiba yake imelindwa.
Naam.
Kulinda katiba ni kuhakikisha kile katiba imeorodhesha mwananchi wa kawaida anapata.
Naam.
Lakini umekuta serikali hiyo ndio siku ya leo haitambui kitu inaitwa court orders, haitambui kama kuna mahakama, haitambui kama kuna shida za mwananchi. Na ni kwamba mpaka wa leo tumekuwa na hii janga inaitwa pandemic na njaa ikawa imejaa kila mahali.
Naam.
Na hiyo serikali nikagojea katiba inasema serikali inafaa kutekeleza wajibu wa kupatia mwananchi chakula, hata wa kupatia mwananchi mahali ya kulala.
Naam.
None of this happens. Maji, none of this happens. Kwa hivyo nikikwambia mwananchi ako on his own ni kwa sababu tayari serikali tunayo, na kung'oa serikali hii tarehe haijafika. Lazima tungoje tarehe ile katiba imepeana.
Ifike. Naam.
Kama serikali imeshindwa kutimiza, tutaing'oa wakati huo, na hapo ndio nguvu ya mwananchi itabakia.
Na hii serikali mheshimiwa, you're part of this government, yeah?
Kwa hivyo I am part of it, but being part of it, you have seen my team being fired. Yes, out of the positions of the leadership. Kwa hivyo nikukwambia tayari sisi tuko tu hapo kama picha, lakini hatuko hapo kama kutekeleza wajibu wa Wanjiku.
Na si mjuzulu basi mtoke mheshimiwa, mtoke mupige serikali kutoka nje.
Wa kitu ile ukweli wa mambo ni kwamba wapinzani wanatambulika katika bunge.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kutoka. Ukitaka kupigana, pigana from within. Yes.
From inside.
Yes, from inside. Kwa sababu ukitoka nje kule utapiganaje na mtu wako ndani?
Tuko na janga la COVID-19 mheshimiwa, na tuko na BBI hapa hivi.
Yes.
And priority ni kucushion wa Kenya against janga la COVID-19. Kama wabunge mlipitisha kwamba tax irudi pale pale ilipokuwa, na Wakenya mishahara yetu bado imekatwa, kazi bado tumekosa, biashara hazijarudi sawa, sio?
Yes.
Mliamua kupitisha aje kitu? You were in parliament that day, mheshimiwa.
Mimi nakwambia ukweli wa mambo, hata kama sikupiga kura, ni kwamba harakati vile zilivyo.
Were you forced to do it? No.
Umeona mtu anaitwa waziri wa fedha
Naam.
akitokea hadharani na kusema kwamba nchi iko katika hali mbaya ya kifedha.
Naam.
Na ni kwamba ukiona mtu na yeye ndio mwenye cheo ya fedha na anasema tuko hatarini na mahali tunaelekea tutakosa mpaka hela za disperse to the agencies, it tells us we are not doing well economically.
Tuko pabaya yani.
Na kurudisha hii 16%, to me this is not the right point. There is not even the right time. Kwa sababu Wakenya si kusema janga imewapungukia, janga bado tunayo na tunasukumana nayo.
Naam.
Mimi hata kama serikali ingefikisha iseme basi leo hii tumecirculate what we call vaccine all over. Sasa kila mtu wa kudungwa isipokuwa mtu hataki kudungwa amedungwa. Sasa hata ukituambia sasa tumetoka katika hatarini, sasa hata uanze kurudisha taxes mahali zilikuwa, singekuwa na kero.
Naam.
Lakini sasa umerudisha mataxi mapema na wewe ndio uliangushia Wakenya, na sikusema umerudisha tax mahali zipo hata kwa sababu nchi imeimarika this epidemic. Kwa sasa hii ndio ilikuwa imepanda juu mpaka tunakuwa kila siku tunapata 1,000 na.
Naam, naam.
Lakini najua kwa sababu ya vile serikali imefinyika na imefinyiliwa na uchumi, lazima ilikuwa haina another window to follow. But the question, ile swali moja inajiuliza, how will the government survive, the government of tomorrow, after implementing the BBI, which proposes waiver of 7 good years for those youth entrepreneurs that will be joining the business?
Naam.
Hao kama bracket yao utawaambia watoke nje ya kulipa kodi. Na kodi hii unaona 2% only ya tax
Imeathiri serikali.
imeathiri. Na wale unataka wale zero rated.
Naam.
Nashindwa, how are you going to survive? We, unajua mahali tumeweka Kenya makosa ni mahali tumefika watu wa kuborrow and haphazardly.
Mheshimiwa.
Mpaka tumefika level, tumefika inaitwa red flag.
Naam.
Mpaka unaomba, unakopa watu mpaka unaenda wanakuambia hapana, hatukupi ingine. My friend.
Shameful.
Yes, simple. Well, we must know how to handle. Tuko na watu wanaitwa Tanganyika hapa Tanzania.
Naam.
They are doing what we call SGR reli.
Naam.
The same hii inaenda mpaka Rwanda.
Naam.
Na hawajaenda kopa hata duru moja.
Wamefanya kwao.
They are doing it from within their domestic correction.
Naam.
Where do we believe that actually we must belong to borrowing to do anything meaningful as a project in Kenya?
And that's
Hata kama ni barabara gani, kama hii tunatengeneza Mombasa Road, lazima tukope, kila kitu lazima tukope, lazima hii, my friend, after Uhuru, kwani nchi tutaipeleka wapi?
ndio nauliza swali mheshimiwa, manake wewe ni part of that government, unachangia kuomba hiyo pesa mheshimiwa.
Mimi nakwambia nimesimama kidete katika bunge na kukataa kuongezea mambo ya kukopa maruni. Lakini nakwambia nayo pressure ya serikali ikitaka kudumisha kitu, kuna wale ambao wa roho rahisi na lazima wasukumiwe.
Inatimiza tu. Tukimalizia mheshimiwa, what options does the common mwananchi have right about now with all the things that are happening? Option gani mwananchi ambaye anakusikiza sasa hivi, ako pale Homsalaba ama ako pale Kiambu, ako Meru pale, ana option gani mheshimiwa?
Option ya mwananchi wa kawaida sasa hivi ni kujua tuvumilie wakati huu, kwa sababu hata tukileta mchafuko nchini hatutajisaidia. Nchi imebaki miaka 2. Ni kung'atua hiyo serikali na kuiweka parking, na wewe uweke serikali ile unajua unafikiri ni serikali itakupeleka maisha yako ya baadaye.
Naam.
Hakuna njia nyingine, kwa sababu hapa hakuna mambo na kusemaga wewe ni mtu wa kupangwa kila wakati, ati watu kadhaa wanakutana wanakupangia wewe.
Naam.
Wewe ndio mwenye nguvu na wewe kura yako ndio nguvu.
Naam.
Kwa hivyo unasema Wanjiku wako na nguvu ya kujichagulia atakavyo. Hata uchaguzi unaendelea wa ungavana wa Nairobi, akitaka kiongozi maarufu sio yule atalasimishwa. Ana haki ya kwenda kujichagulia kwa sanduku, achague the right person. Hata urais wa kesho, wewe kama Wanjiku uko na nguvu, na nguvu yako ni kura yako.
Naam.
Piga kura yako bila uoga, bila kushurutishwa. Yes, because nobody can command you where to vote. Yes, it is your democratic right to vote.
Naam.
Kwa hivyo wewe independently unaenda kwa sanduku, unajaza yes peke yako, peke yako wewe uliomtaka.
Yule unayemtaka.
Kwa hivyo kuchagua serikali, kubadilisha serikali baya ni kubadilisha kwa kura yako.
Naam.
Hiyo peke yake.
It is your only weapon ambayo uko nayo.
Hakuna ingine imebaki.
Hakuna kitu kingine.
Otherwise Kenya tuwezi kuwa na revolution. Yes. We must go democratic way of bringing new government.
Naam. Your last words mheshimiwa.
Mimi ujumbe wangu wa mwisho ni kuambia Wakenya tusakate pamoja, tusukume hizi masiku kadhaa zimebaki, tuvuke mwaka. Na mimi natarajia Mwenyezi Mungu atatupa baraka za mwaka mpya. Na mwaka wa 2021 matarajio yangu ni kwamba utakuwa mwaka wa mabadiliko kuliko huu tunayo, kwa sababu mwaka huu janga imetulalia miezi 9 mfululizo, na natumaini serikali itafanya haraka iwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba janga hili tunalo la COVID limepata dawa lake ambayo ni vaccine, hakuna njia ingine.
Naam.
Tuhakikishe serikali kwamba mumetuletea vaccine za kutosha ili tuweze kufanya kazi bila uoga na tutoke kwa manyumba tuchape kazi, kwa sababu kama serikali itakuwa haiwezi kudumu kutupatia chakula tukiwa kwa nyumba, basi itabidi lazima tutoke.
Naam.
Na utatokaje hata vaccine hakuna? Tutashijaje na mask milele? Kwa hivyo ni vizuri serikali ihakikishe fuata milengo ile serikali zingine za dunia zinafuata na kuhakikisha umetuletea what we call vaccine za kutosha, sisi tudungwe, hata kama sio ya bure tutalipa.
Naam.
Yes, tujiondoe katika hiyo uoga na tuweze kujenga nchi yetu upya.
Naam. 2021 message.
2021. 21 message, I wish Kenyans a year of hope.
2021 message. Naam.
Ningetaka kuambia mwaka huo, hata kama ni mwaka tunaambiwa ni mwaka wa referendum, tuwe na tujipange na kila mtu, mimi ningetaka kumwambia kazi ni kazi.
Naam. Naam.
Ile kazi unafanya, fanya bila kuangalia serikali. Fanya, tonga kazi yako, kwa sababu hiyo ndio inakupatia chakula. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumefukuza umaskini kivyetu.
Kwa sababu serikali kazi yetu ni kuilipa kodi, lakini haichukui ile tumejipatia kwa njia safi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo watu, kama wewe ni mkulima, chapa ukulima. Kama wewe ni mtu wa kufuga, fuga.
Naam.
Kama wewe unafanya biashara, fanya biashara. Na Wakenya tufanye biashara kwa nguvu, kwa sababu ni bidii yetu peke yake itatuotoa kwa minyororo ya umaskini.
From the horse's mouth, MP Honorable James Gakuya, Embakasi North. You are on your own. Unayetusikiza asubuhi ya leo, umechagua serikali, umeipatia mamlaka, lakini haikushughulikii. Yaani upo peke yako. Mimi nakuhimiza kila siku msikizaji wangu, siku ya uchaguzi akili yako isijae kinyesi jameni.